Akikaa hapa apati show, apati angels, apati chochote, hana anachoingiza, anatumia hela tu kwa Zuchu. Umeona Zuchu pale mwenyewe kaenda, lakini kama kaenda kufilisi, kwa sababu pale kaenda na gundu,
Kwa unasema Zuchu ana gundu kama watu wengi wanavyozungumza,
ana gundu kwa sababu Zuchu ana gundu kwa sababu toka olewe pale Wasafi hakuna kinachofanyika. Sio kwa CEO alikuwa akashaishiwa mipango, nyimbo kali hana, chochote hana, kwa hiyo ndo hata hela hana, chochote hana, amekuwa kama Mama Amina.
au sio? Kwa Diamond amekuwa kama
Mama Amina. Diamond sasa hivi amekuwa kama Mama Amina, ni kazi hapo hana chochote.
Ana chochote.
Akaaibika, asingoje kuaibika. Ikifika stage Mondi akamuacha. Alikuwa anamng'ang'ania mwanzo kabla ya ndoa, alikuwa anaona ana shosho kubwa ya income kwa sababu Zuchu alikopoa moto, alikuwa anaingiza mkwanja mwingi, ndo Mondi akawa anamng'ang'ania. Sasa hivi alivyooa anaonekana kaja na gundu, mkwanja uingii, kila kitu, kazi haziendi, bora ang'atuke mwenyewe, asiye king'ang'anizi, kwa sababu Mondi akija akimpiga chini ataibika, sura yake ataika wapi? Atashindwa. Sura ukiweka chini ya ngozi ya futi inakuwa aibu. Kwa sababu hapo unakuwa unaaibika. Bora ang'atuke mwenyewe. Cha kumwambia bora ang'atuke, asisubiri Mondi amwache, amwandikie talaka, kwa sababu kama Mondi anaonekana kabisa amtaki. Anaonekana kabisa amtaki. Angekuwa anaheshimu ndoa asingekuwa anamfuata Tanasha Uganda, anamfuata Zari South. Anaenda huko anajiachia kabisa, anaonekana tena wazi wazi, anajiachia hii, anaonekana anaenda kulabata, anafanya hichi, anafanya hichi, kwa sababu ashadhihirisha kabisa haitaki ndoa. Kwa hiyo hapo angejiongeza tu, dada Zuchu, Zula, jiongeze tu, usisubiri aibu uaibike. Alafu jamii inakupenda inakwambia direct kwamba hapo ulipoingia sipo. Kwa hiyo wewe ushakuwa mtu mzima, jiongeze mwenyewe, angalia ustaarabu, maisha endelee.
Naangalia ustaarabu.
Yes.
Sikia kwamba watu hawajalipwa mshahara wa miezi mingi, hamna hela sasa.
Kwa sababu Mondi alichofanya ani saa katoka na jogoo kuku wa kienyeji, kamtoa Iringa, kaja posta, kapotea. Alafu anaulizia gari la kwenda Kisemvule, yupo posta. Watu wanamshangaa kwa sababu gani? Kwa sababu anaonesha kwamba kashafulia mzigo pale hakuna. Kwa sababu pale Wasafi inasemekana mpaka unawasikia hivyo wakina Zembwela, Boskati wale wakubwa wanaondoka miezi minne mfululizo, watu hawajalipwa mshahara, umatomate hakuna. Kama wewe ungeweza kukaa, watu wanavumilia, lakini mahitaji hawapati. Ungeweza kukaa, wanaondoka. Ushaona? Kwa sababu sasa hivi umatomate hakuna pale. Mondi sasa hivi hana hela. Mondi kafulia, umeona? Mondi sasa hivi kafulia, hana hela. Kwa sababu hii inaonyesha hana hela, kwa sababu hata nyimbo zao zikifikisha 10 tu. YouTube zikifikisha 10 10K wanafurahia na shangwe.
Tenekei
Sasa watu 10,000 mtu akiangalia viewers wakafikisha 10 anafurahia vibaya.
watu 10,000,
So Zuchu sio Mondi. Sasa wanafurahia hapa, ukifurahia kwenye 10 viewers inaonekana kabisa we hela huna. Wanza wanafikisha 10 milioni usiku. Na kupenda leo ile ya Amo na Mbosso imefikisha 10 milioni 10.
Milioni 10,
Milioni 10 na hatu kama kijatokea kitu. Lakini wenyewe Wasafi wakifikisha milioni 5 K wakifikisha wanashangilia.
milioni 1 nimeona watu wanashangilia.
Sasa hii inaonekana kabisa pale Wasafi hamna kitu. Watu washafulia. Wakina Zembwela wale watu wazima wameamua kabisa kuondoka kuendelea na maisha yao. Miezi minne, miezi minne. Boskas kubwa kama ile, media kubwa haijalipa mshahara na watu wanafanya kazi usiku na mchana. Kuna Pablo historia yake ukisikiliza Pablo utamuonea huruma. Pablo kigusa kama inastuka na nini na nini na nini, anamtaja sana Zuchu. Alifanya kazi mtoto, anafanya kazi usiku na mchana mtoto, mpaka kuna stage akafika Pablo anaumwa.
Pablo huyo
Pablo kupeleka hospitali, anaambiwa wewe unaumwa, unafanya kazi usiku na mchana, upumziki, utakuja kufa. Wasafi pale, afu hela vile vile bado mtihani. Umeona? Sasa watu kama hapo watakaa wafanye nini? Matomate hakuna, kazi kubwa.
ndio maana tunaona ngoma sasa hivi hafifu kutoka.
Ngoma zinatoka zieleweki.
Ngoma zieleweki kwa sababu matomato hakuna sasa hivi, pale matomato hakuna. Umeona watu wanaondoka, watu wanashindwa kuvumilia, na bado mtashuhudia watu wengi wanaondoka, ninavyokuambia wataondoka na wataondoka tena. Umatomate hakuna. Utaona sasa hivi lozi zinauzwa, zinapigwa mnada. Diamond unamuona akikaa hapa, apati show, apati angels, apati chochote, hana anachoingiza, anatumia hela tu kwa Zuchu. Umeona Zuchu pale mwenyewe kaenda, lakini kama kaenda kufilisi, kwa sababu pale kaenda na gundu.
Kwa unasema Zuchu ana gundu.
Ana gundu kwa sababu Zuchu ana gundu kwa sababu toka olewe pale Wasafi hakuna kinachofanyika, sio kwa CEO, sio kwenye kampuni yote.
Kama watu wengi wanavyozungumza.
Umeona imebaki baraka tu ya watu kuondoka, kuachana kazi. Sasa utasema huyu kaenda na baraka, kaenda na gundu.
Kwa hiyo inamaanisha ndio maana Diamond muda wote anakimbilia nje.
Kwa anakimbilia nje. Unao taarifa kama Diamond anaenda hadi kwa Zari, akitoka kwa Zari anaenda hadi kwa Tanasha, kwa sababu kule anahisi ana upepo. Akikaa hapa hapati show, hapati nini, hela hana, anatumia hela. Sasa wewe utakuwa unatumia hela tu uingize, si unafilisika? Anaondoka anaenda Saudi, akitoka Saudi anaenda kwa Tanasha, anamfuata hadi Tanasha, kwa sababu anajisi kule kuna upepo, kuna umatomata. Akikaa kule anapata vishoo, anarudi, anazunguruka dunia, anarudi, anapata vihela, anarudi. Maisha yanaendelea.
Zuchu ana gundu kwa Diamond.
Zuchu ana gundu, ndio maana hakuna kinachoendelea.
Ndio maana unaona Diamond anaanguka, sio mwisho wake.
Ushakuwa mwisho wake. Na kama naambia Diamond akikaa hapa na Zuchu kashamaliza, watoto kimataifa wanampita. Watoto kimataifa wanampita, anapitwa hadi na, atapitwa hadi na Rayvanny, atapitwa hadi na Lavalava, mnaosema Lavalava sijui nini, lakini raundi hii mwaka huu kimataifa naye atawakilisha, kwa sababu huyu Mondi anaonekana kashindwa kabisa kupeperusha kimataifa. Sasa hivi kamwachia nani? Konde. Konde anaenda na nani? Anaenda na Mbosso na nani? Na Marioo. Hawa kidogo wanajisogeza. Marioo sasa hivi kimataifa naye anasogea, yuko vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia zile tetesi zile za Rita mpaka anavujisha voice note, mpaka mdogo wake Diamond anamkana shemeji yake Zuchu, ina maana hii ndo sababu ndio inajulikana kwamba Zuchu
Alafu ile nilikwambia ilikuwa inawaumiza kichwa nyimbo ya Harmonize na Mbosso ile Nakupenda Leo, kwa sababu ile ilikuwa ishavuka katika, ipo on top nchi nzima na duniani, kwa sababu anaona hapa nitafanya kitu gani? Aliishiwa mipango, hapa nitafanya nini? Akiangalia stock nyimbo kali hana, akiangalia nini hana, inabidi afanyeje? Atafuta skendo, akatafuta ile ya Rita sijui nini, inaonekana na mchiti Zuchu, ili nyimbo idrop kidogo, na alifanikiwa, lakini ilikopo ishawaumiza kichwa ile haina lolote, lakini ilikopo tende kukushusha ile nyimbo ya Harmonize na Mbosso, kwa sababu nyimbo ilikopo ishafikisha milioni 10K. Hasa milioni 10K viewers YouTube, sio mchezo, sio mchezo, mimi nakwambia.
sio mchezo. Na kipindi hicho watu wa kuunfollow up.
Wapo watu wa mzee, watu wanakuwa unfollow tu wanafuata watu wengine. Kwa sababu ile ndio ikawa inamuumiza kichwa, akawa anasema hapa nitafanyaje? Ndio akatafuta sakata Rita na shemeji yake, sijui aonekana na mchiti. Lakini hakuna lolote, ilikuwa mipango tu, alikuwa akashaishiwa mipango. Nyimbo kali hana, chochote hana, kwa hiyo ndo hata hela hana, chochote hana, amekuwa kama Mama Amina.
Au sio? Kwa Diamond amekuwa kama
Mama Amina. Diamond sasa hivi amekuwa kama Mama Amina, ni kazi hapo hana chochote.
hana chochote.
Hata hela hana.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi anguko la Wasafi, anguko kimziki, hatuoni mziki ukiwa unaenda kwa Diamond Platnumz, inasababishwa huenda kwa sababu ana ndoa na Zuchu. Yaani Zuchu nyota yake kidogo imekuwa si nzuri kwake yeye.
Imefifia kidogo, afu mziki unataka uwekezaji. Sasa matomate kama una drop atatengeneza nini kitu kizuri eh? Kwa sababu uwekezaji unakuwa hakuna. Wanakula mapenzi muda wote baada ya fanye kazi, afu penzi lenyewe lina gundu pale. Penzi lenyewe lina gundu. Ndio maana unaona asogei. Mziki wake sasa hivi ninavyokuambia anafanya kama Mama Amina tu. Kama Mama Amina hana jipya.
Kelele kelele au ndio unachomaanisha wewe.
Kelele kelele tu.
Kwa hiyo sasa unamwambiaje bibi Zuchu?
Watu wengi mtandaoni walikuwa wanamshambulia kwamba acha kuwa king'ang'anizi, ondoka, Diamond sio type yako, Diamond hawezi kutulia na mwanamke kama wewe. Haya maneno ya wanawake wenzie na wengine ambao walikuwa wanamsema, unaona anaenda kutimia na yanakaribia kutimia kwa asilimia zote ambazo watu wanazungumza mitandaoni.
Kama 90% ya watu unawaja jamii inamwambia hivyo, aondoke tu kwa sababu asije akaaibika, asingoje kuaibika. Ikifika stage Mondi akamuacha. Alikuwa anamng'ang'ania mwanzo kabla ya ndoa, alikuwa anaona ana shosho kubwa ya income kwa sababu Zuchu alikopoa moto, alikuwa anaingiza mkwanja mwingi, ndo Mondi akawa anamng'ang'ania. Sasa hivi alivyooa anaonekana kaja na gundu, mkwanja uingii, kila kitu, kazi haziendi, bora ang'atuke mwenyewe asiye king'ang'anizi, kwa sababu Mondi akija akimpiga chini ataibika, sura yake ataika wapi? Atashindwa. Sura ukiweka chini ya ngozi ya futi inakuwa aibu. Kwa sababu hapo unakuwa unaaibika. Bora ang'atuke mwenyewe. Cha kumwambia bora ang'atuke, asisubiri Mondi amwache, amwandikie talaka, kwa sababu kama Mondi anaonekana kabisa amtaki. Anaonekana kabisa amtaki. Angekuwa anaheshimu ndoa asingekuwa anamfuata Tanasha Uganda, anamfuata Zari South. Anaenda kwa anajiachia kabisa, anaonekana tena wazi wazi, anajiachia hii, anaonekana anaenda kulabata, anafanya hichi, anafanya hichi, kwa sababu ashadhihirisha kabisa haitaki ndoa. Kwa hiyo hapo angejiongeza tu, dada Zuchu, Zula, jiongeze tu, usisubiri aibu uaibike. Alafu jamii inakupenda inakwambia direct kwamba hapo ulipoingia sipo. Kwa hiyo wewe ushakuwa mtu mzima, jiongeze mwenyewe, angalia ustaarabu, maisha endelee.
Angalia ustaarabu, maisha mengine endelee.
Maisha endelee, furaha yako ipate. Kani Mondi ndo mwanaume peke yake, wanaume wapo wengi tu. Mondi yenyewe sasa hivi hana kitu, kashafilisika. Usisubiri angaanze kuuza gari, aanze kufanyaje, watu waje kuinvest katika kampuni yake ya Wasafi ndo aanze kuondoka, utapata aibu. Sasa hivi Mondi kashafilisika. Yeah, kafilisika kabisa.
Kafilisika.
Yeah.
Machao wamekimbia sasa, wamehamia upande wa pili kwa Harmonize. Watu wengi sana wana hamu ya kumuona Harmonize. Tumuona siku ameposti kitu akawaambia, jamani, mimi sijaachana na mke wangu, story ambazo zilikuwa zinaendelea mtandaoni. Lakini jana aliweza kupiga video call live akiwa anaongea na mke wake huyo Kajala. Umeona? Kwa unataka kuniambia kwamba vitu vyote hivi unataka kuhamishia upepo kwa Harmonize, ambao Harmonize anaweza akabeba lile jina la Diamond ambao tulikuwa tunalisikia sana.
Alafu niwaambie tu katika hili, kwa sababu watu wengi, nikwambie hadi Mondi ashai kuhusika kwa kiasi kikubwa ili Kajala na Konde wasirudiane. Mondi ashai kuhusika. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua kapo ambayo inasumbua tauni. Kapo ipi na kapo ipi imekaa kibiashara mjini, kapo ipi? Katika kapo zote za mjini ambapo zinazoonekana, kapo ambayo imekaa kibiashara sikufichi, Harmonize na Kajala ni kapo imekaa kibiashara kabisa. Ukiacha ya Tisila na Jux, ukiacha ya nani, ya Bigi na Zuchu, ukiacha ya nani huyo, ukiacha la Vikenzo, ukiacha ya Nenga na Nandi, lakini kapo hoti nakwambia siku zote, hata wenyewe wasanii wanajua kapo hoti na imekaa kibiashara, mimi sikufichi. Bonge la kapo, afu kapo fulani hivi limeshiba la Kinyamwezi, hata appearance yao wenyewe akitokea inaonekana dai ile hapa kapo wenyewe wahusika wenyewe wanafaidi, wana enjoy kopa kwa sababu Harmonize na Kajala, japo umri fulani umekwenda kishangazi, jamaa anavyozidi kumpenda leo na kesho anatisha sana Konde. Kapo lao la kijanja afu la kibiashara, kapo fulani limenoga la kibiashara linakuwa la mtonyo. Ndio maana upepo kutoka Usafini kuja Kondeni, upepo umehamia Kondeni, na ile watu ile bilivu ya kuamini kwamba tusipooga nyumbani hatuwaki, ila tukioga Usafini tunawaka. Ile sasa hivi inajidhihirisha zaidi. Mbona mimi siogi Usafini na nimewaka? Mimi naoga wapi? Mimi naoga Mountain Store lakini nimewaka. Mnyama na nikitokea kokote watu wanasanda. Siogi wapi? Usafini, naoga Mountain Store. Umeona? Nikioga Mountain Store sehemu nyingine naoga wapi? Kondeni na nawaka. Siogi Usafini.
Umeona? Siogi wapi? Usafini. Kwa sababu hii usafini kushakuwa na gundwa sasa hivi. We Pimbi, nakwambia deile ulikuwa unaamini ukioga usafini ndo unaaka. Ah, nenda kaoge usafini. Wakina Zembwela hao anachandala. Zembwela na utuzi make kachandala usafini. Wewe Pimbi. Eh? Wewe Pimbi na wewe mwingine nikutaje? Nikutaje? Niwataje wote waliowachandala usafini? Niwataje?
Msamehe kidogo.
Nitamtaja mimi.
Hifadhi majina yao.
Namwacha hapa hapa. Ila wewe Pimbi ulikuwa unaamini ukioga usafini ndo unakuwa bigi kama wengine. Nenda kaoge usafini. Upepo ushavuma, ushabadilika upepo. Kama maji sasa hivi kule usafini anatoka. Kondeni maji yanajaa huku. Karibu kumenoga. Shauri yako, mimi nakwambia. Kaa hivyo hivyo na ufupi wako kama marage ya Mbeya, soya ya Mbeya, umeshughulikia mashavu tu. Nilikuwa nakungoja tu muda wote na umeakanyaga. Laundi utaacha nguo paka utaacha ndala paka nguo Pimbi, mimi nakwambia. Nishakupania. Utaacha nguo paka ndala, so ndala tu hadi nguo utaacha, utatembea uchi Pimbi.
Anaita malizizo.
Anaita balisizo, mimi nishamwambia, namwambia utaacha ndala na nguo utaacha.
Mambo yamenoga huko.
Mambo yamenoga huko kondini, si unashobokea usafini. Nenda kaoge, unaoga usafini na bado unatoka mchafu, unanuka tope la kambale.
Bwana tunamaliza vipi hapa?
Cha kumalizia, wote wale mashabiki wangu msiache kuja ndani ya Mountain Store, kumenoga. Ukija hapo Mountain Store, bwana, mimi nakuhakikishia muonekano wako tu. Utaitwa baba mkali, utaitwa mama mkali, inatosha sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.